Mwanangu, do you hear that sound? That will be one of your favorite sounds when you come on earth. Na ninajua kuna vitu vingi sana utapenda utakapokuja huku duniani tuliko. Sasa hivi uko duniani lakini bado uko ndani ya mama. My baby, how are you? And praise the Lord. Mimi nataka nijitambulishe kwanza kwako kwa sababu nataka tuongee kidogo, si ndio? And I know you'll be happy to hear me. Mimi naitwa Mama Mocky. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na kuna vitu ambavyo leo Mungu amenituma, ameniambia nije niseme na wewe. Ameniambia nije nikwambie uijue asili yako mapema. Lakini pia kwamba ujue asili yako imefanana na neno. Lakini pia huyu ambaye anakusaidia kusikiliza, inawezekana akawa ni mami au ni dadi au ni ndugu au ni jamaa na rafiki yako wa karibu. Nataka ujue kwamba na yeye amekubaliana na Mungu juu ya kile kilichokusudiwa kwako. Kwa hiyo hivi ninavyoenda kukwambia ni vitu ambavyo nataka usivisahau for the rest of your life. I want you to remember these words every single day. Kwa sababu sio neno letu au neno langu, lakini hili ni neno la Mungu kwako. Amenielekeza, ameniambia go and talk to my babies. Whether ndani uko peke yako au mpo wawili au mpo watatu, wanne, hata kama mpo sita. Kila mmoja nataka anisikilize. Tena, kama umefikia ule wakati wako ambao you can really dance and show some move, I would really love to hear you have a move when I'm talking to you. Sasa mwanangu, neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 139 mstari wa 14, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mwanangu, nataka ujue wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Haujaja kufanya chochote kama mtu mwingine, lakini wewe umekuja kutimiza makusudi ya Mungu. That is the reason of your originality. Lakini neno la Mungu pia linasema kwenye Wafilipi 1 mstari wa 6, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataitimiza hata siku ya Kristo Yesu. Mwanangu, aliyekuruhusu uje ndo atakaye kukamilisha ndani ya tumbo ambalo mama amekubeba. Kuanzia ndani yako mpaka nje, kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo. So sometimes when you feel like something is not right, I want you to remember this, that He created you and He will take care of you and He will make sure you are complete. Lakini pia Baba yako wa mbinguni anasema kwenye Zaburi 123 mstari wa 3 mpaka wa 5, tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Mwanangu, nataka ujue wewe ni thawabu. Wewe ni kitu cha thamani sana. You are one of our precious things that we've ever had in our lives. Lakini nataka ujue hautapata tatizo lolote. Hautakaa ukiwa hujui nini cha kufanya. Utajifunza mambo mengi sana, kwa sababu wewe utakuwa ni mshale mkononi mwa Mungu. Kupitia wewe Mungu atafanya vitu vya ajabu kwenye maisha. Lakini pia utajifunza vitu vingi sana. In such a way, when your enemies are facing you, you will not be ashamed to face them back. Why? Kwa sababu utakuwa unajua what to say, how to say and when to say it. Lakini mwanangu, neno la Mungu linasema kwenye waraka wa Yohana 3 mlango wa 1 mstari wa 4, Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mwanangu, ninajua utakwenda katika kweli. Kwenda katika kweli ni kufanyeje baby? Ni kusimamia neno la Mungu kwenye maisha yako. Hutaongozwa na ubaya. Na hilo ni jambo ambalo litatupa sana furaha, sio mimi tu, lakini your mom will be happy, your dad will be happy, your grandma and your grandpa, they will be so happy wakiona unatembea kwenye neno. And that is what we want you to know this early. Lakini mwanangu, Isaya 54 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Baby, I want you to know God will be your mentor. He will be your teacher. He will be your life coach. He will be your headmaster. Atakufundisha kuanzia elimu ya shuleni mpaka kwenye elimu ya maisha ya kila siku. Atakufundisha namna ya kukaa na watu. Ila ukizaliwa yeye ndo atakaye kufundisha. So, unajua umeumbwa, umetengenezewa na umeanza kujifunza sucking, eh? If you've grown, utakuwa umeshajifunza kunyonya. Lakini we Mungu ndo atakaye kufundisha hata kujua nyonyo iko wapi ya mama. Atakufundisha na kupiga miayo, eh? Atakufundisha na kuongea, atakufundisha na kutabasamu, atakufundisha a lot of things. Na anasema ya kwamba amani yako itakuwa nyingi. You will not be a bad person. Hautakosa raha, hautapata shida. Amani yako itakuwa nyingi sana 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 sana. Lakini neno jingine la Mungu linasema kwenye 2 Peter 3:18, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Mwanangu, unapoanza kukua, you will grow in grace. Neema ni nini nikwambie manake? Neema ni uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kile ambacho mwanadamu mwingine anaweza kufanya. Utakuwa kwenye neema ya kuweza kufanya vitu ambavyo ni extraordinary. You will not be a normal person. You will never be an average human being. You will be born and you will do greatness. Lakini ninakwambia pia, anasema utakuwa katika yeye. Yeye nani? Mwokozi Yesu Kristo. You grow inside of him. You live inside of him. You prevail inside of him. Lakini Luka 1 mstari wa 44, neno la Mungu linasema, maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Mwanangu, you be a joy supplier, you be a joy bringer. Watakapokuona watu, oh my God, they will be so happy to have you. Na hata hivyo hivyo ambavyo sasa hivi bado hatukuoni, but we can feel your kicks, we can feel your movements, especially mama. Wengine mpaka tuguse tumbo la mama. You are a joy bringer. Unaleta furaha kwenye maisha yake, unaleta amani kwenye maisha yake. Lakini sio tu utafanya hivyo kwa watu wakubwa, lakini watoto wenzako watafurahia pia kukuona. You know, when you come out, unajua kuna watoto wengine watakaa kwenye tumbo la mama pia, si ndio? So when those kids will be inside mama's womb, wataanza kuruka kwa shangwe. So unaona this incident, let me tell you a little bit kuhusiana na what I just read to you. Huyu ambaye alikuwa ameenda kumsalimia mwenzie alikuwa anaitwa Mary. Mary alienda kumsalimia Elizabeth. Elizabeth alikuwa hajui kama Mary ana mimba. Nasikia baby? You listen to me. Kick a little bit. Ehe, now I know you're hearing me. Sasa alivyomwona Mary akashangaa, alivyomsikia anamsalimia huku mtoto aliyekuwa amembeba Eliza akafurahi. So this means kwamba watoto pia walikuwa na uwezo wa kusalimiana. Kwa hiyo nataka next time when you are with mommy na mnaenda sehemu mama akaingia kumsalimia mtu, hebu mwambie natamani mama umsikie anasema, oh, huyu mwingine alivyokuona na yeye akafurahi. Why? You are a joy bringer. You are born to bring joy, not pain. Uh-uh. That's not you.
That's not our baby. Sawa? Sasa neno la Mungu linasema pia kwenye Second Thessalonike mlango wa 3 mstari wa 3, lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Baby, devil will not do anything against you. Mungu atakulinda na kila mabaya, baby. Atakufanya uwe imara, you be strong, you be healthy. Eh? Ukipita kwenye wakati wowote mgumu hautakwama. Whether it's in your mama's womb au ni nje ya mama's womb. You know, sometimes waga wanasema labda unajifunga na ile umbilical cord, au saa nyingine wanasema ile amniotic fluid inapungua ghafla. Kuna so many dramas the devil huwa ana plant for you kids ambao bado hamjazaliwa. Lakini that will not be your portion. That will not be your portion. How great that is. It's great, right? Alafu atakulinda na yule mwovu. Mwovu ni nani? It's the devil ambaye yeye aliasi na akaweka uadui na Mungu. Sasa anatafuta sana wanadamu, lakini to you, he will not prevail. He will never win. You will always be a winner. You will always prevail. Utapita ndio kwenye changamoto zingine, lakini Mungu atakuwepo kukusaidia. Sawa. Neno jingine la Mungu linatoka kwenye Zaburi 37 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Sasa nisikilize mwanangu, kila hatua kwenye ukuaji wako itaimarishwa na Bwana. I don't know which level are you right now, lakini hamna hatua yoyote ambayo kwako itapita ikiwa haijaimarishwa. Itatengenezwa na itakuwa perfected. Lakini pia Mungu atapenda njia atakayofanyaje, atakayokupitisha. There are times when you come, utaona kwamba kuna vitu Mungu anakupitisha navyo and you will not understand, why am I passing through this? Why am I passing through that? You are passing kwa sababu Mungu anapenda hicho anachokifanya kwako. Na sio tu anapenda, kitakuwa ni halisi sana as time goes by. Na hautaaibika wala utaishia njiani. Halafu anasema ujapojikwaa hutaanguka chini. Unaweza ukapata challenges, unaweza ukastumble a little bit, mambo yakawa ni magumu, ukija unashindwa kuelewa. Maybe let's say you have a challenge kwa labda maybe in a class, lakini anasema hata ukijikwaa kidogo you will not fall. Kwa sababu gani? Mungu atakuwepo mwenyewe, amekushika mkono, amekutegemeza. Kutegemeza, okay, it's a big word for you right now, but I'll try and explain. Kutegemezwa ni kama to be what do I say this? Yani kama kushikiliwa. Somebody else will be helping you, ambaye atakuwa ni Mungu, atakushikilia and atakusaidia sana. Lakini pia mwanangu, leo I want to tell you something else and something very special. You are a great human. I don't know what you heard before what I am telling you now, but I want you to believe what I told you is accurate and correct. Kwa sababu gani? Sijasema kwa sababu mimi tunakupenda. Nimesema kwa sababu your heavenly Father loves you so much enough to tell you all those words. Yeye ndo aliniagiza mimi na mimi nikamwomba nafasi mama, na mama akakubali kukusikilizisha. Kwa hiyo kama kuna neno lolote baya ulilolisikia zamani kabla ya hili, ninalifuta kwenye moyo wako kwa damu ya Yesu. Haya maneno niliyokuambia na maneno mengine ambayo mama atakuwa anakuambia, all those sweet words, those are the words that have to stick to your heart. Mengine no, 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 don't put them in your heart. Sawa? One more kick for Mommy Mocky. Okay. So I want you to be very brave. I want you to be very smart. I want you to take good care of mommy, okay? Kwa sababu wewe sasa hivi ndo mama unamwelekeza anachotaka. Don't be a drama queen if you're a girl, and don't be a king Kama wewe ni wa kiume. When I say a king, I know you are a king, lakini usiniletee mama ubabe ukamsumbua mama at night. No. Give mommy a time to rest, give mommy a time to eat, give mommy a time to pray. When mommy is praying, you also be very quiet and relax and let mommy play. Lakini ukifika muda mwingine nawe cheza na mami. Ukifika muda mwingine kick mommy. When you hear daddy talking, mwambie mama, I can hear my dad. Kama kuna any song that you like and it's a gospel and it's a good song, tell mommy I love this song. Mwambie pia mommy, at times when you hear Mommy Mocky talking to you again and again, tell mommy I can hear Mommy Mocky talking. I really hope I'll meet you someday because I know you will remember my voice. Yeah. And najua unaona Mommy Mocky loves English. Yes, I want you to also to learn English when you come. Lakini na Kiswahili pia. Na any other language all over the world. Be it a Portuguese, be it a French, be it it's a Sudanese, any kind of a language that you will love. And I'll be happy to teach you the word. Mimi na mami tutajitahidi tukufanyeje, tukufundishe neno. Sasa leo baada ya hapa, nataka usisahau nilichokuambia, sawa? And take care of yourself and take care of mommy. Na ujue mommy loves you, daddy loves you, na ndugu wote wanakupenda. And especially Mungu. He loves you so much. And he already died for you. So when you come, you will only have to confess about salvation and you'll be saved and you'll live under his wings. And I'll be so glad to teach you the word because I'm a minister of the word. And I want you to know I love you, mommy loves you, and we can't wait to meet you. Smoochy, smoochy. Bye.